Tunapofunga tunaachilia nguvu ya Roho ndani yetu. Ndio maana hutaki kuwa unapenda kula tokea Jumatatu mpaka Jumapili, mtumishi. Utapata nguvu saa ngapi? Na ndio maana vitu vidogo vidogo vya kijinga ndio vinavyokupiga gap wewe, kwa sababu mwili wako hauko salama. You are not active, hauna nguvu ndani yako. Unataka kupenya, Mkristo ufungi. Yerusalemu kwa Baba tunatamani kufika. O Yerusalemu tunatamani. O Yerusalemu, o tunatamani. Aya, wanaofika zunguka ovyo. You can only generate power through fasting. Achilia nguvu ndani yako kwa kuomba na kufunga. Ndio unaingia kwenye maombi, unawaza madeni. Wangapi wameshawahi kuingia huko kwenye maombi unawaza vikoba? Huna focus. Ukiingia tu, Baba, katika jina la Yesu, wanakuja wanaokudai, wanakuja wote, wanasimama mbele yako, ni kama foleni hivi unaiona tata tata, unasema Holy Spirit of God. Unaanza toka toka toka, hawatoki wale hivi hivi kwa maneno. Unaingia katika ulimwengu wa roho. Kumbuka hii ni imagination, ni picha ambayo imewekwa na adui ili usiingie katika ulimwengu wa roho, ili usienjoy baraka za Mungu wako. Wewe unaingia pale unasema si kwa uweza, si kwa nguvu, lakini kwa roho wa Bwana ninaingia pale. Unapofunga unaanza kuachilia nguvu kutoka ndani. Nguvu haitoki juu. Niseme tena kwa herufi kubwa, nguvu haitoki wapi? Nguvu inatoka ndani. Ndio tulivyo. Anafanya kazi kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Inaanzia ndani. Alishaingia huku ndani. Fasting una activate power, unaruhusu nguvu ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako. Mwangalie tena jirani yako, mwambie ndugu yangu, sasa haya mambo ya kula kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, jiongeze bwana, jiongeze. Eti mtu anataka kuondokana na umaskini. Huyu ni Mkristo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ameokoka, anataka kuondokana na nini? Roho ya umaskini. Anakula kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Wewe laana za ukoo lazima zikuhusu. Sasa tutakuja sisi mitume na manabii tutakukomboa. Sema amina. Sasa laana za ukoo babu yako wewe. Hakuna laana kwa jitu linalofunga, kwa sababu muda wote limekuwa connected na Baba. Halisikilizi mambo ya chini, linasikiliza ya juu. Biblia inasema tumtazame Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hatuangalie ya chini, kwa sababu chini ya jua hakuna jipya. Una nguvu. Mungu saa nyingine anaangalia, haya hicho unachokiombea una nguvu nacho? Sasa naomba mume, una nguvu naye? Unamweza? Unamweza? Mungu El Shaddai, El Gibbor, Elohim. Hapa hamna mbwembwe. Unaanza kugenerate power kutoka ndani, halafu vitu vya nje vinaanza kurespondi kwako, hata kabla hujaviita vinakuwa. We ndio unateseka, shauri yako. Tengeneza nguvu ya ndani, generate power, ili ukisema vikusikie. Kazi Yesu alishaimaliza, hakusema imekwisha. Si nimewaambia asubuhi, funguo za mamlaka alishatupa, hakutupa. Ni nani mwenye kazi ya kufunga na kufungua? Ni nani mwenye kazi ya kufunga na kufungua? Kwa nini wewe ukitamka haviwi? Kwa nini? Kwa nini ukitamka havitokei?
Hamna nguvu. Na ndio ukizimia wakati wa taabu nguvu zako ni chache. Leo kwa jina la Yesu Kristo ondoka na shauku ya kujaa nguvu ndani yako. Sika kuna mtu ananielewa hapa? Hebu sema nguvu. Punguza kula. Alafu huu mwili ukiupatia, mbona unakusikiliza tu? Mbona kuna wakati hata tunajisahau sana. Hey, saa 9 Mungu wangu sijala. Hey, kwani umekufa wakati huu? Manake mwili unaweza ukaucondition. Kijana anataka mke, haombi sasa hivi. Yuko tu kila dakika. Hiyo miogo ya shilingi ngapi? Niwekea 500. Unakuja kuoa bomu wewe huko nyumbani kwako. Utakuwa unakuja kushinda mwenyewe kanisani hapo wakati na mimi niwaambie ukweli, mimi ni mchungaji kabisa na roho wa Bwana. Amen. Lakini kishaona hii kesi na kuhusu mwenyewe na kutia moyo, tunaambia pambana. Mungu atakutetea. Pambana. Nisiingie kwenye kesi ambayo hainihusu. Si ndio? Dada anasema sasa mchungaji mbona kana na roho mbaya? Ndio maana nakufundisha kugenerate nini? Sijui unanielewa? Ngoja niwaambie, ile nguvu Yesu alipoiacha, hakuiacha kwa ajili ya wachungaji tu. Hakuacha kwa ajili ya manabii tu. Nyie mnanisikia? Hakutuachia sisi mitume tu peke yetu. Hakuachia tu sijui wachungaji tu, walimu, basi akisimama fulani pale ndio ana nguvu ya Mungu. Sasa leo nguvu ya Bwana iko hapa. Mpaka uambiwe leo nguvu ya Bwana iko hapa, manake wewe ndani yako haipo. Mimi nakwambia leo nguvu ya Mungu iko ndani yako. Kwa pale inabidi nitengeneze swaga za kukutisha. Hallelujah. Hallelujah. Jamani, hallelujah. Nilipokuwa kwenye maombi siku, Bwana akaniambia leo kuna mtu atafunguliwa. Kwa sababu mtumishi wa Bwana niko hapa, hakuna atakayeondoka kama alivyokuja. Nenda. Wako watu wanakujaga humu wamehudhuria miaka nenda miaka rudi na wanaondoka hivyo hivyo. Siri ipo kwenye nguvu inayojeneretika ndani. Saa ile nataka nikija wiki ijayo hapa nguvu nizione hapa. Nikianza kusema, na ndio maana hata mtu anasinzia hivi hivi. Ngoja ngoja. Unawezaje kusinzia wakati wa nguvu? Imagine unapiga push up huku unasinzia. Itakuwaje hiyo? Can it work? No. It doesn't work. Yule bwana Bausa ananyanyua vyuma kule gym. Matokeo yake ni nini? Unakufa hapo hapo. Why? Hatulali kwenye mazoezi. Mteteni Yesu mlio askari tena inueni bendera mkawe kufanyaje? Kwenda naye vita sisi mpaka wamekwisha wote, mpaka adui wa Bwana wameteketea. Hapo ndio sasa tunatakiwa tunakuja sasa tukiwa tumegenerate power. Unajua mimi nikiwa na nguvu na wewe ukiwa na nguvu, mmoja anaua mangapi? Mangapi? Mamia tu, maelfu. Lakini wakiwa wawili wanaua makumi. Twende kwa hesabu vizuri. Wakiwa watatu wataua mangapi? Makumi 3,000. Manake kadri nguvu inavyokwenda ndio kadri ufalme unavyodhihirika. Kadri nguvu inavyozidi ndio mamlaka inavyofanya kazi. Ndio saa ile sasa tunafika mahali tunasema mahali hapa tumepateka, ni pa kwetu, hakuna mwingine kuingia.
Tunaondoka kwa sababu sisi hatuongelei nje, tunaanzia ndani, tuna generate power. Ukichukua hiyo akili leo, uchumi wako utabadilika. Si kuna mtu ananielewa hapa? Ukichukua hiyo nguvu ya leo ninayokupa, uchumi wako unabadilika. Hautakuwa mtu wa kawaida. Ndio saa ile unaenda wewe na CV yako kali, CV yako imenyoka, imeenda shule, CV yako unaandika kabisa mle kwenye CV yako, I'm working under minimum supervision. Yaani mimi nikipata ajira sitaki kusimamiwa, jinsi nilivyobobea. Haya, wanakupa CV yako, unazungusha kampuni zote duniani na wanasema tulikupenda lakini kampuni haijakupenda zaidi, tutakuita. You have no attraction. Unadhani ni suti ndio inakupa CV, unavalia vizuri. Wengine kwenye interview wanavaa vizuri kuliko wanavyovaa kanisani. Hamjajuaga hiyo? Tuseme ukweli, si ni kweli? Hiyo hawajaitikia. Tuma, si ni kweli? Kwenye interview hiyo, jina lako? Naitwa Richard. Utaenda na mwebwe zote, utapigilia kiatu kimeng'aa kwenye interview. Kanisani wala? Kanisani tunakuja na t-shirt na jeans au vipi? Yo, yo, yo. Hebu sema t-shirt na jeans. Yo, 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 t-shirt na jeans. Kwenye interview ndio maana hupati kazi. Ndio maana hupati kazi. Ndio maana hupati kazi. Nimejua. Kwa sababu umemdharau mtoa kazi, alafu umewaheshimu wasio na kazi. Kibali hakiko kwenye dressing code. Kibali kiko kwenye nguvu ya ndani. Tembea, mimi kuna mwaka na mke wangu tulikuwa tunazunguka kutafuta ajira wewe. Nimeitwa kabisa mara ngapi ile nyewe jamani, Mungu nyewe dunia ina dhambi, lakini nyewe saa nyingine dunia nayo ituonee huruma. Nifika pale hoi, nimepigilia. Ndio naanza sasa leo ndio nimejua kwa nini sikupata kazi. Nilipigilia suti, lakini kanisani nilivyokuwa naapia, my friend, I didn't respect the giver. Sikumheshimu mtu anayetoa. Sikumheshimu. Sikumheshimu. Kule kazini wanataka uchomeke, si ndio? Ndio utakuta mtu anatembea na jua kali la saa 8 mchana amevaa koti kwa sababu anaenda kwenye interview. Au nitoe ofa hapa saa hizi. Kesho niite watu kwenye interview uone. Watu watashangaa, hivi huyu kumbe we hizi nguo ulikuwaga nazo? Hizi nguo kumbe unazo? Wanazo. Why? Wanaheshimu ajira. Mungu hadhihakiwi Bwana. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nguvu ya ndani ndio itadetermine unapata kazi au upati. Kama unabisha, tuanze ligi. Funga. Na hatufungi kwa sisi, tukifunga hatuombei kazi. Tukifunga tunakuja hapa, hatuombi wake, hatuombi magari, hatuombi, never. Tukifunga hatuombi vitu. Oh, nimepigwa mgongo, ai, haituhusu. Wala hatuombei hiyo. Nimezulumiwa, wala haituhusu. Sisi tukija hapa tunataka wewe udeliver nguvu kutokea wapi?